Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqhayya, andika ujumbe wangu utakoma katika mwanzo wa Ramadhani, nafanyeni ibada kwa njia bora kabisa, lakini endeleeni kutoa infaq na sadaka kwa Waislamu wa Palestina, hata kama ni thamani ya pakiti moja ya chumvi, na iwasilisheni kwa Ahmad habibi wangu. Msihofu ikiwa wao watatuhumiwa katika fitna kubwa, au ikiwa wataonekana wakitumia mali zenu hata kwa thamani ya pakiti ya chumvi. Kwa hakika wao wamejitolea nafsi zao na mali zao katika njia yangu, wameeneza ujumbe wangu hata pale ambapo watu wote wameingiwa na hofu ya kuufikisha. Ni nani miongoni mwenu anayejitolea na kuwa jasiri kufanya hili? Maneno yangu yanawatia hofu na yanaonekana kuwa hatari. Watashutumiwa kuwa waovu waliopotoka, wazushi, waasi na wenye maangamizi. Watajitenga, watachukiwa na watu watatamani wafe kwa sababu ya kufikisha neno langu. Ni nani kati yenu anayethubutu kubeba mzigo huu? Hakika mtakapoona ukweli, wengi wenu mtajaribu kujinusuru kwa kunyamaza. Mnaogopa kuchukiwa na kuhukumiwa kuwa waovu. Tazameni jinsi mashahidi wangu walivyojitenga na familia zao, jinsi ndugu zao walivyojawa na aibu kuwa na jamaa anaoshukiwa kupotoka na kuwa na maangamizi. Kujitoa kwao kwa ajili ya dini yangu ni kama kujitoa mhanga katika njia yangu, zaidi ya kitu chochote, kwa mapenzi yao kwangu na kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yanayozidi hata upendo wao kwa nafsi zao, familia zao, wazazi wao na mali zao. Sadaka mnayowapa hata kama ni thamani ya pakiti moja ya chumvi, si lolote kulinganisha na kujitolea kwao. Kwa hakika wao ni waja waaminifu. Hata kuongeza pesa zenu ili msaada huo umfikie kila Muislamu wa Palestina. Wao ni si chochote ila wapelekaji wa habari tu, ili muweze kuwa sehemu ya kundi la kulia. Lakini nyinyi mmewadharau, mnaanzisha migogoro dhidi yao, mnawadhihaki, mnawalaumu na mnawatweza. Hakika nyinyi ni waja waliowekwa katika moto uwakao wa Jahannam Al-Hutama. Fungua Suratul Muhammad aya 7 hadi ya 10. Ewe Ruqhayya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Muhammad aya 7 inasema, enyi mlioamini, mkisaidia dini ya Mwenyezi Mungu atakusaidieni na atathibitisha nyayo zenu. Aya 8 inasema, lakini wale waliokufuru ole wao, kwa hakika Mwenyezi Mungu atabadilisha matendo yao. Aya 9 inasema, hayo ni kwa sababu walichukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi akayavunjilia mbali matendo yao. Aya 10 inasema, je, hawakutembea katika ardhi wakaangalia ilikuwaje mwisho wa waliokuwa kabla yao? Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kabisa, na kwa hakika makafiri watapata adhabu kama hiyo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, hicho ndicho kielelezo chenu, hakika ahadi yangu ni kweli. Ruqhayya akasema, utukufu ni wako ya Allah, nasi tunaamini kwako na katika ahadi zako. Ikiwa tutakuwa watiifu na wenye uongofu, wewe utatufanya thabiti. Ikiwa tutakuwa waasi, basi adhabu iliyo wazi itatujia kwa sababu ya uasi wetu dhidi ya muumba wetu Allah azza wa jalla. Tujalie hidaya ya Allah, fungua nyoyo za waja wako ili wajinasue kwa mwito wako uliowajia kutokana na upendo wako kwao na kwa sababu ya machozi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyelia kwa uchungu akisema, ummati ummati ummati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samir ya Basir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.